Umewaona hawa? Hawa ni mapacha. Sasa kufuatia mahojiano na pacha waliokuwa wakisoma Chuo Kikuu cha Ardhi wakieleza jinsi walivyoweza kufanyiana mitihani, uongozi wa chuo hicho umesema unafanya uchunguzi wa jambo hilo. Katika mahojiano ya Wasafi FM yaliyofanyika Machi 6 mwaka huu, pacha mmoja alikiri kumfanyia pacha mwenzake mtihani wa marudio supplementary wa hydrolojia kwa kutumia kitambulisho cha mwenzake baada ya kufeli mtihani huo. Mwanafunzi huyo alisema, "Tulikuwa chuo sasa, unajua chuo tunasoma kozi ambayo kuna masomo ambayo tunaendana, kwahiyo sasa kuna somo moja ambalo linaitwa Hydrology, tukawa tunaingia class moja, lakini baadaye bahati mbaya mwenzangu akapata supp, mimi nikawa nimetoboa. Sasa nikamwambia hapo kwenye supp tulia, nifanye mimi mchongo ili niweze kukufanya usapue. Akanipa kitambulisho chake, nikamaliza, akatoboa supp na hakuwahi kujua mtu yoyote." Mmoja wa mapacha hawa wawili unaowaona kwenye video hii walieleza hivyo. Aidha, uongozi wa chuo hicho unasema baada ya kufanya utafiti na kubaini ukweli wa taarifa hizo, umma utajulishwa juu ya matokeo ya uchunguzi huo, nini kitafanyika. Hivyo mdomo umewaponza mapacha hawa. Yapi maoni yako katika hili? Tuandikie kupitia hapa. Mimi naitwa Mo bin Yusuf, siku hizo wananiita Konde Boy. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.